Kwanza VSLA imeleta amani nyumbani, kwa sababu zamani mimi nafikiri tu sisi wale tunafanya kazi ndio tunakuwa na mshahara tunapata amani kwa nyumba, lakini hata siku hizi ule mama hajasoma ako na amani, kwa sababu ukitaka kibriti ya shilingi 5 hautaweza kununua mpaka mzee afike nyumbani anunue ile kibiriti ndio nini awakishe moto. Na huyo mzee hawezi kukupenda kwa sababu we ni muombaji kila siku, atakwambia we nikupe. Lakini kwa saa hizi kwa sababu ya VSLA amani imekuja nyumbani, kila nyumba iko na amani. Na ninaomba chair ladies, mimi nimeangalia vile nilifunzwa VSLA na vile watu wanaendelea, saa zingine naona haipatani. VSLA nafikiri Madam Amina iko hapa. VSLA nyingi zimekufa kwa sababu ya top up. Unajua VSLA kama mimi shares yangu ama saving yangu ni 3000, unanipatia mara tatu hiyo 3,000. Lakini mtu anachukua 100,100 na anashinda kulipa ile pesa. Wacha niwaambie nyinyi, hakuna kitu naitwa top up. Wale nimewafunza nilimwambia hakuna kitu naitwa top up. Leo unasema niko na shida, unaenda unachukua nini? Pesa. Kesho uko na shida, pesa. Wacha ifike siku ya share out, mtakuja kukosana mkiwa nyote. Nyinyi wote mtaanza kukosana. So tufate sheria ya VSLA. Na leo niko na furaha sana. Unajua Kuresha ameaminika sana. Tuko kwa hii kikundi ya Midnimo tukiwa na chairlady wetu Fani. Kuresha akaaminika hata hapa akapewa treasurer. Hebu imagine yako treasurer Eveready, ako treasurer ya Midnimo. Kwa nini amewekwa hapo? Kwa sababu ya uaminifu yake. So tunashukuru sana na tunataka tumshike dada yetu mikono na tumsupport Kuresha. Kama Amina ni president, Kuresha ni vice president. Kuresha ni Kindiki. Sasa tushike huyu mama mkono na tumsupport kwa sababu kuna vikundi nyingi sana wameanza kutupa walimu yao na kutafuta walimu wapya. Tafadhali, tafadhali, wacha niwaombe nyinyi wote ni watu wa VSLA. Na waomba tafadhali, kama mwalimu yako ni Amina, hakikisha uendelee na Amina. Kama mwalimu yako ni Susan, endelea na Susan. Mambo ya kurukaruka tuache. Hiyo ndio inafanya VSLA ikufe. Mnachukua mwalimu mpya, wale wanatrainiwa, alafu unasema pesa yetu imepotea. Unaenda unaita nani? Kwa nini huwezi ita ile mwalimu wako? Ule alifunza wewe. Tuendelee na hiyo. Ya mwisho, ya mwisho, VSLA. Watu wanasema kwa nini walimu wametoka Burat? Kwa nini si Olabule? Kwa nini si Bulapesa? Kwa nini si Wabera? Naomba walimu wa VSLA wa train more teachers, walimu wengi wa VSLA ya vijiji kama Olabule, Kambi Garba, Olaoda, Bulapesa na Wabera, ndio waweze kusaidia watu wao. Si Habiba anatoka Elemnia Maburat anaenda kusaidia watu wa Wabera. Madam Kuresho, najua hiyo jukumu ni yako na Madam Amina na Susan. Ninataka muende mfunze wale wengine waweze kuwa walimu. Ndio waitwe. Sasa unajua nyinyi saa hiyo mtaitwa PSP kwa sababu hamtalipwa, si ndio? Ni kujitolea tu. Lakini ule anafunza anajua sasa ako kwa manyata, anajua vile ataendelea walimu wake. So kwa hayo nimesema asantini sana, niko na furaha kwa sababu.